Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla fiula na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika kitabu chetu hichi leo tunaingia kurasa nambari 91. Hadithi inasema, wa an Ibn Abbasi radhiallahu anhuma, hadithi kutoka kwa Ibn Abbasi, Mwenyezi Mungu amwiradhi na baba yake, annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man lam yaakulu shay'an hatta tatlua ash-shamsi, mtu ambaye hajala kitu chochote. Man, mtu ambaye lam yaakulu shay'an, ameamka asubuhi akiwa hajala kitu chochote, hatta tatlua ash-shamsu, mpaka jua lilipochomoka, jua lilipochomoza. Yani umemaliza kuswali salatul fajr, ukawa hujala kitu chochote katika mdomo wako, wala hujanywa kinywaji chochote katika mdomo wako mpaka jua linachomoza. Baada ya jua kuchomoza, fayusalli rak'ataini fi kulli rak'ati bi fatihatil kitabu, ukaswali rakaa mbili baada ya jua kuchomoza, katika kila rakaa ya kwanza na rakaa ya pili ukasoma alhamdu mara moja, asema wal muawwadhataini, na kisha ukasoma qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Mtume anasema utakapoamka asubuhi baada ya swala ya alfajiri, anasema man lam yaakulu shay'an, mtu ambaye hakula kitu chochote, hatta tatlua ash-shamsu, mpaka jua lilipochomoza. Umeamka alfajiri ukaswali swala alfajiri ukawa hujala kitu chochote mpaka jua lilipochomoza, fayusalli rak'ataini, kisha baada ya jua kuchomoza ukaswali rakaa mbili hizi, fi kulli rak'atin, katika rakaa zote mbili, fatihatul kitab marata, ukasoma alhamdu mara moja, wal muawwadhataini, na ukasoma qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Mtume anasema ghufirat lahu dhunubahu 40 sana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe madhambi yako ya miaka 40. Utaratibu upo hivi: unapomaliza kuswali swala alfajiri ukawa hujala chochote kile mpaka jua lilipochomoza, baada ya jua kuchomoza tu ukaswali rakaa mbili hizi, utanuia na waitu usalli rakaataini salatul ishraq lillahi ta'ala, Allahu akbar, unafunga swala yako. Baada ya jua kuchomoza asubuhi, kabla ya kula chochote, utaswali rakaa mbili, utanuia na waitu usalli rakaataini salatul ishraq lillahi ta'ala, Allahu akbar, unafunga swala yako. Raka yako ya kwanza utasoma alhamdu mara moja na qul a'udhu birabbil falaq mara moja, na raka yako ya pili utasoma alhamdu mara moja na qul a'udhu birabbin nas mara moja. Ukimaliza hapo, kaa atahiyatu kama kawaida, toa salamu. Ukimaliza kutoa salamu tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ghufirat lahu dhunuba 40 sana. Ukiswali swala hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe madhambi yako ya miaka 40 iliyopita nyuma. Ukiswali swala hii rakaa mbili wakati wa asubuhi baada ya jua kuchomoza, ukisoma raka ya kwanza alhamdu na qul a'udhu birabbil falaq, raka ya pili alhamdu na qul a'udhu birabbin nas, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe madhambi yako yote ya miaka 40 iliyopita nyuma. Usiache kusali swala hii leo au kesho, ili Mwenyezi Mungu akujalie hivyo inshallah. Tukutane tena katika darasa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.